Unajua hapana. Unajua Joti naye mtu mwingine. Joti bwana, Joti kiukweli hata wacha niseme tu na hili la Joti. Joti pia nilimchagua jamani. Au upande wangu. Lakini Samatta mwizi mwizi kamchukua mpaka Joti. Yaani to be honest ni kweli kabisa hata Joti mwenyewe anafahamu. Lakini vile vile akijaribika kitu, Mpoki ameniambia yuko anajiandaa, atakachokimwaga Mpoki jamani, msije mkasema ameikosea jamii jamani. Maana nimeona juzi kapanua mguu sio kanyosha kwenye meza sio anafanya nini. Kuna vitu ambavyo anaandaa Mpoki akivimwaga hivi itakuwa issue. Umeelewa? Hatumuogopi bwana, Joti ule mkwaa tu. Sisi hatutaki kuongea sana, hatutaki kufanya nini. Sisi tutahakikisha kwamba siku hiyo team Samatta tunawarudisha nyumbani na machozi. Kiukweli hatujui. Hatujui so far, lakini ni kwa sababu tumewashirikisha tayari wananchi na Watanzania kwa ujumla. Sisi kama tumeliona kwa macho yetu manne, Samatta mawili, Alikiba mawili. Watanzania wana macho mangapi? Umeelewa? Watanzania ndio na macho mengi sana. Kwa hivyo wakija kwa wingi itawezesha sisi kuweza kuhudumia jamii, kutembelea mashuleni. Na hii swala nimesema si la hapa hapa tu, swala ni la mwendelezo mpaka Mwenyezi Mungu atakapochukua uhai wetu. Lakini vile vile atakapochukua uhai wetu kuna wengine vile vile watapata fursa hiyo ya kuendeleza hili swala, kwa sababu elimu haina mwisho. Umeelewa? Kwa uwepo wa Tanzania na kuja kwa wingi utawezesha sisi kufanikisha hili jambo la kupeleka elimu mashuleni. I mean kupeleka mchango mashuleni.